E bwana, vita ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii ambayo of course imezidi kupamba moto siku hadi siku na inazidi kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo hawa watu wawili wapo na fan base kubwa sana na wako na cloud kubwa sana kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavisema vinakuwa vinaenda viral sana na vinakuwa vinapokelewa katika namna ambayo huenda ikawa ni nzuri na mbaya na mashabiki wao kwa namna moja au nyingine, na hii pia ni kutokana na career zao, naweza nikasema, kwa sababu mmoja ni mwanamuziki ambaye of course amekuwa akiwakilisha Bongo Flava, lakini pia amekuwa ni versatile katika uimbaji wake, kwamba amekuwa akiimba katika namna tofauti tofauti. Naona anaimba sometimes katika miziki mingine tofauti tofauti, kwa sababu kuna mziki wa R&B, kuna Afrobeat, kuna Bongo Flava, kuna Bongo Rap, kuna mziki kama amapiano, kuna mziki kama Taarab. So hiyo yote amekuwa akiimba na akionyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni versatile kwa kiasi kikubwa sana au akinyambulika katika uimbaji wake. So imeweza kumpa cloud kubwa ya watu wengi sana kuendelea kufuatilia mziki wake na kupata burudani ya kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. So katika social media platform zake zimeonekana zikiwa zina namba kubwa sana, na baadhi ya ngoma pia ambazo aliweza kuzidrop out tumeweza kuona zikiwa zina matokeo makubwa na mapokezi ambayo ni makubwa sana. That's why tunaona kuna baadhi ya collab ambazo ni za ki-international ambazo anakuwa anafanya, kama ngoma hii ya mwisho ambayo aliweza kuidrop out ya Siji ambayo ameweza kufanya featuring with Toss ambaye msanii kutoka South Africa pale. So hii inakuonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani ambapo mziki wake unazidi kwenda viral, kwa sababu anazidi kujitanua zaidi na kufanya mziki uendelee kuwa mkubwa. Lakini kwa upande mwingine bwana, tunamzungumzia mwanadada ambaye ni mhabarishaji na amekuwa akitoa news ambazo zipo behind the scene kwa asilimia kubwa sana kuhusiana na macelebrity wengi na kuweza kuzibwagasha, naweza nikasema in front of watu na kuweza kujua kwamba ni kuna namna ambayo wasanii wetu wamekuwa wakifanya baadhi ya vitu ambavyo of course vinakuwa sio sawa, na mwisho wa siku wanajikuta wanaingia katika trouble ya kuwepo kutajwa na dada wa taifa au Mange Kimambi ambaye ndo huyu ni mhabarishaji mkubwa sana haswa katika engo ya entertainment, kwa sababu amekuwa akitoa vitu ambavyo vimekuwa ni vigumu sana kuweza kuvipata, yeye ndo amekuwa akivielezea kwa watu. So ile demand na ile value ambayo anakuwa anaitoa ndio ambayo imeweza kumtengenezea cloud kubwa sana ya watu kutaka kuendelea kupata kazi zake kwa namna moja nyingine, na kutaka kujua pia ni nini ambacho kimejiri kwa upande wa wasanii, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakifanya behind the scene na watu wamekuwa wakiwish kutaji kuweza kujua kwamba kuna a lot of things ambazo zimekuwa zikifanyika huko behind the scene. So wanahitaji kujua lifestyle ya masuperstar wao ikoje, wanahitaji kujua vitu vingi sana kuhusiana na masuperstar wao, na hii ndo advantage kubwa ambayo of course Mange Kimambi amekuwa akiitumia kuweza kutease out na kuweza kuweka wazi vitu vingi sana kuhusiana na ma celebrity kwa kiasi kikubwa sana. So kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka likiweza kuwahusisha hawa watu wawili ambaye ni Zuchu na Mange Kimambi ambao of course wamekuwa katika quarrels kwa kipindi cha muda mrefu, wamekuwa wakiingia kwenye magomvi siku hadi siku za hivi karibuni, na graph yao imekuwa ikija na kupotea, ikija na kupotea, na right now wameweza kurudi tena kwa asilimia kubwa sana, japokuwa wengine wamekuwa wakitoa comments ya kwamba huenda ikawa ni trick ya kutafuta trending ambayo of course huwa wanaifanya, yani wanakuwa na bargain kabisa Zuchu na Mange Kimambi kwamba anahitaji uweze kuniongelea au niongelee katika namna hii ili mwisho wa siku niweze kutrend, na nikiweza kutrend basi niendelee kutengeneza mazingira ya kuendelea kubaki midomoni wa watu na kuendelea kupiga michuzi kwa namna moja nyingine, ili niendelee kukaa katika competition ambayo itakuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imekuwa ikiwa na attention mbaya sana kutokana na kwamba Mange Kimambi vitu ambavyo amekuwa akivielezea kwa jamii au kwa watu au kwa fan base wake ambao amekuwa akimfuatilia kindakindaki, basi ni vitu ambavyo of course vimebase katika means ambayo imekuwa ni negative sana au kuweza kushusha brand ya msanii kutokana na kwamba amekuwa akitafuta kitu ambacho Ni kibaya kama vile connection au news ambazo zimekuwa ni mbaya zaidi za kuweza kumponda msanii na vitu kama hivyo, ili aweze kutengeneza cloud ya watu, kwa sababu vitu ambavyo haviko serious ndio vitu ambavyo vinapewa attention kubwa sana nchini Tanzania kutokana na idadi ya watu waliopo, lakini pia na a lot of things ambazo zipo. Lakini kwa vitu ambavyo viko serious basi vimeonekana vipewi attention kubwa sana haswa na Watanzania. So hiyo ndio advantage ambayo Mange Kimambi amekuwa akiitumia na kuweza kujikuta anapiga michuzi mingi sana kupitia application yake ambayo aliitengeneza ya Mange Kimambi app, ambayo of course imekuwa ikimtengenezea mazingira mazuri yeye kuendelea kupiga michuzi na kujiweka katika mazingira fulani ambayo anakuwa kitofauti. That's why kumbuka kwamba ameweza kukimbia kutoka Tanzania na kwenda Marekani ni kwa sababu tu ya shughuli kama hizi, kwa sababu aliona anaandamwa sana na idadi kubwa ya watu ambao of course wameshaingia katika trouble yake au kuingia katika mfumo wake yeye wa kuweza kuwatolea baadhi ya video zao, either connection au habari zao nyeti ambazo of course hawakutegemea kwamba zinaweza zikavuja kwa namna moja nyingine. Na Mange Kimambi amekuwa akiweka wazi baadhi ya hivyo vitu ili raia aweze kujua na kupata experience ya kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye lifestyle la macelebrity wao, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika behind the scene na watu wengi wamekuwa hawavielewi kwa namna moja nyingine. So hii ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikitrend sana, na hii ni video ambayo of course Mange Kimambi aliweza kujirekodi na kuweza kuongea, lakini pia kuishia hapo na kwenda katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kuachia ujumbe mzito ambao of course umeweza kuwashangaza watu wengi sana sana sana, na ukiwa umebeba story ambayo ikimwelezea Zuchu ambayo ameweza kuyafanya, na haya ndio ambayo of course ameweza kuleta alert mbaya zaidi na mapokezi ambayo yamekuwa kiutofauti sana haswa kwa watu, kwa sababu hawakutegemea na kutarajia kwamba huenda kuna kitu kama hichi kingeweza kufanyika, lakini yeye ameweza kukifanya na kuweza kumweka wazi Zuchu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, obvious bwana, imeweza kumfikia Zuchu na kuweza kumkata sana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho hakutarajia kama kinaweza kikaja kwa time kama hii, na ni moja kati ya kitu ambacho of course kimekuwa kina impact ambayo ni negative kwake, kwa sababu kinaenda kudistort ile brand yake, lakini pia na uwezo wake pia wa kujipanga kuweza kufanya mambo, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja chap kwa haraka na hakutarajia huenda kinakuja katika namna kama hii, lakini obvious kimeweza kumpa pia attention ambayo ya kiutofauti ya kuchukulia mambo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.